Sita.
Hey, huwezi
Susitulie, Liverpool watakuwa kama Arsenal last season. Arsenal was celebrating to beat Real Madrid.
Yeah.
Nadanganya?
Uh-huh.
They were celebrating to beat Real Madrid. And that is the thing that Liverpool is going to celebrate this season. Walipiga Real Madrid home.
Home.
Second thing, but kama yuko, si ufungwa kama hivi. Ugarte anajaribu lakini sasa Ugarte pia, De Ligt pia anajaribu lakini pia hajafikia kiwango ya Casemiro. Experience. But coach 75 minutes ume once wa umetu expose.
Experience ba.
Hiyo ndio inaweza kuingia ndani ya game. Umetu expose Spurs wakaingia ndani ya game. Tukaanza kushambuliwa. Tushapigwa 1 2 celebration imehappen tunaenda kupigwa. Kidogo hivi De Ligt by the way alitupia na bao ya pili but alikuja kutusaidia hii mwisho. But at the end of it coach, subs zilikuwa za nini? Bado najiuliza hadi saa hizi subs zilikuwa za nini?
Kocha anajua kenye anafanya.
But tunaweza mfundisha. Unajua sisi wenye tuko kwa maviti ndio tunajua.
Eh, go ahead.
Zilikuwa za kubamba.
Huyu anaitwa coach, huyu ni coach Zittah.
Mtu kama mtu huyo tunaweza mwambia mapema tuende auze uji. Juu Eri Dalot Dalot sijui walizaliwa area moja na Amorim ama nini ilifanyika.
Dalot. Dalot ni best, ni nasikia wako ni manini sijui makazi na ama nini.
Juu huyo jamaa lazima tu akue hadi lazima tu aingie kama hatakuwa starting 11 na atakuwa sub. Dalot, Ugarte.
Sesko.
Sesko tumpe time.
Sesko tumpe time. Sesko tumpe time, Cunha pia tumpe time.
Kuna pia hapo time.
Mbeumo unajua alikuja akaingia.
Lakini Mbeumo tayari asha click.
That is how African we are.
Hivyo tunaongojea hiyo Arsenal second leg.
Eh.
Tutawapiga.
Hey, Arsenal.
Ah, I love it.
But acha niwaambie.
I love it.
Kuna kijana hapa Tottenham ananga bahati. Huyo kijana alifunga bao ya kwanza huyo Richard, huyo
Richarlison.
Richarlison.
amefunga hivyo mara tatu stoppage time.
Una celebrate?
Na timu yake haishindi.
Haishindi.
Mtu mwingine angefunga wala ingeisha tu nil.
Hapana, not against Manchester United. Great Manchester United.
Great gani?
So mimi najua Manchester is united. And that is why City is going to win the league this season.
City gani?
Umesikia statement yangu? Manchester is united in the city.
United in the City.
And that is why Manchester City is going to win the league.
Manchester City haiwezi shinda ligi. Haiwezi shinda ligi. Okay, tuongelee game ya City na Liverpool basi.
Usisahau Chelsea.
Ah, Chelsea wacheza na Wolves. Wolves ni mgonjwa huko chini.
Champions League.
Tuache kuongelea. Chelsea walikuwa na Wolves. Wolves ni mgonjwa huko chini.
Huko chini hawezi jisaidia.
Tuongelee timu serious.
Liverpool
Liverpool.
Liverpool hadi nashindwa niseme ni jani.
Sema tu Van de Beek auze.
Liverpool signings zao sijui walikuwa wanafikiria nini kufanya hizo signings. Tayari uko na Ekitike ka number 9. Bado unaendea Isak.
Isak.
Hiyo ni greed ya aina gani? Na price do yenye unawanunua over so 100. Ona Wirtz. Wirtz sasa unajua kuna ile kitu anasemanga 007. 0 goals 0 assists 7 games. Sasa amefikia 0-0-11. Jamaa hajafunga.
Be nice.
Alafu unaona excuse watu wa Liverpool anakupea ati he plays good football, ati ana track back. Hiyo ndo amesainiwa bila statistics valid, hauwezi. Ona Haaland. By the mtu kama Haaland tunaweza sema Man City itachukua league, lakini one thing for sure ni Haaland. Haaland naye ni mnyama.
Hey, hey.
Akianza mna win game.
Bora tu ana injury. Jamaa naua.
Huyo jamaa wacha tu bwana. Ai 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 bwana. Lakini jana kama hawakurudi kwenye mchezo wakati Mamardashvili alipangua penalty. Chelsea hawapo, nini Liverpool hawapo.
Ulikuwepo.
Liverpool hawapo bwana. Liverpool wanaweza pigwa na timu yoyote tu. Kitu ambacho wanamakinika ni wakati
Lakini Liverpool unaongelelea hivyo.
unaona wakiwa kwa big stages wanaonekana sana wanashine.
Ehe.
Lakini EPL ni kama inawalemea sasa hivi.
Two statement.
Salah nini? Salah all of a sudden.
Ah, we aliisha.
Liverpool watakuwa kama Arsenal next season, last
Ah, we pia lazima utakuwa
Aje
season.
Arsenal.
sasa kukua aje?
Sutulie.
Ameonea sana.
Mbona ana ya sita?
Hey.
Sutulie. Liverpool watakuwa kama Arsenal last season.
Huwezi
Arsenal was celebrating to beat Real Madrid.
Yeah.
Nadanganya?
Uh-huh.
They were celebrating to beat Real Madrid. And that is the thing that Liverpool is going to celebrate this season. Walipiga Real Madrid home.
Home.
Second thing. Juzi, nani akiwa kwa interview, huyu kocha wa Manchester City, Pep, he said something, I miss Klopp. Saizi timu mnaona si ya Klopp, timu mnaona ni ya nani? Ancelotti.
Arne Slot.
Slot hii ni timu yake saizi.
But ile bao
So wacheni Slot apange, akipangua, akipigwa, akipiguniwa, akipagiwani, karibu nitumie jina
ah ah.
Lakini
lingine. Kwa sababu hiyo ni timu yake.
Mzimie mic huyu.
You cannot be buying players kwa sababu unataka kubuy nani.
Wakati huu ndio tunaelewa Slot ni nani. Awali hatungejua Slot ni nani sababu walikuta form ya Liverpool
umesema ni
Klopp alikuwa
ya
Klopp alikuwa
ametengeneza.
Klopp.
tayari ashatengeneza foundation.
Ilikuwa foundation ya Klopp. So yeye hata akishaenda alikuwa tu ameacha Liverpool ikiwa Liverpool. Saa hii amefanya signing zake, mambo yamekuwa mabaya kabisa.
Lakini pia tuangalie refereeing Premier League. Ile bao ya Van Dijk ati inakataliwa ati Robertson.
Alikuwa anataka kupiga bao.
Ndio maana mimi
Hiyo na ilikuwa bao.
Si hata ya KPL ilikataliwa.
pia mimi nilikuwa naongelea hiyo kitu. Liverpool hiyo bao ingesimama. Wala hiyo game kuna venye ingebadilika kidogo.
Ingechange.
City wangeshinda hiyo game kirahisi kama wangeshinda. Either ingekuwa draw. Sijui VAR ilikuwa inafanya nini, sijui what happened, but mimi nilifeel kama hiyo kitu ilikuwa bao.
Kuna mafans wa Liverpool, kuna mafans wa Liverpool ambao nataka kuwapea sala za rambirambi kuwa hawajaona bado ambayo yanakuja.
Hiyo ilikuwa zaidi. Unaambiwa jibu.
Kianziwa na Odipo, haujaona kwamba ambayo yanakuja. Kiare Mbugua, mahali popote ulipo, haujaona ambayo yanakuja. Greg Mulemi, hujaona yale ambayo yanakuja. Kulia yenye mtalia hii town. Mungu anajua.
Kuna shabiki mwingine huyo anyamazi kule mashinani anaitwa Mbai 19. Huyo wakishinda tu mechi moja, kelele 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 kelele. Lakini jana pia Odipo alitulia, mechi ikaisha. Hajawahi tulia mechi ikahitimika.
Bila kuongea.
Alikuwa amekaa amenyamaza.
Hata si kuzungumza. Kwanza anatoroka wakati mechi wakifungwa anatoroka. Wakishafunga anarejea mbio mbio.
Anarudi.
Anarejea mbio mbio. Huyo ni Odipo.
Na
But mimi ningependa kuambia, I think Liverpool wana struggle sahi. Sijui kama watakamwa click maybe baadaye ama what will happen. But kitu mimi ningependa kusema, I think Klopp ina
saizi Shitera ametoka kujaribu kulinganisha Hazard na Garnacho. Nikaambia Shitera, sasa umeenda sana kama fan wa Chelsea. Nikamuuliza Garnacho mwenye ana nini hotter kwa sababu amepeana assist mbili against Wolves na amepigwa kwa Champions League.
Tena linganisha.
So hopes ziko zenye ambazo mnaweza maliza top 5, but hopes za kuanza kuweka sijui nani na nani muachane nazo. Kitu yenye nasema ni mko na team, mkipata injury kuna mtu mwenye ata replace hapo. Kitu yenye mnaomba tu mtu kwa hiyo team asipate injury, mwenye mnaweza omba asipate injury ni Moises Caicedo stroke Kante. Ndio mimi muita Kante siku hizi. Caicedo akipata injury mko na shida because huyo ndio midfield yetu, huyo ndio Chelsea.
Lakini poleni sana kwa Nduthi FC pia kwa kulimwa na Karumaindo FC kule Nyeri.
Armando.
Karmino.